Wengi wanaitafuta, usichukulie for granted. Usichukulie for granted and I dare you. Usijishawishi, sio oh, mimi nataka kusettle. Huyo unataka kusettle naye umeagana naye. Are you sure? Na nikikuangalia naona moyo wako ni mdogo sana.
Wahenga walisema ukiona mwenzako ananyolewa na wewe nywele zako zitie maji. E bwana, hii ni story kumhusu huyu wa kuitwa Harmonize. Kama tu ambavyo umemsikia kidogo hapo mwanzo, huyu jamaa bwana, kiukweli kwenye upande wa mahusiano amepitia vitu kadha wa kadha ambavyo vimekuwa ni kama mfano kwetu wote. Na ukiangalia kuanzia mahusiano ambayo tumeweza kumtambua mara baada ya yeye kuwa star, kuanzia huko nyuma kwa kina Wolper, kina Bryna, kina Sarah Mzungu na wengine wengine ikiwemo Kajala. Kuna vitu vingi ambavyo pia vimekuwa vikiongelewa kuhusiana na mzunguko mzima na maisha yote ambayo amekuwa akiyaishi Harmonize wakati wa mahusiano yake. Tunafahamu ya kwamba moja kati ya watu ambao ameweza kupitia naye vitu vingi ingawa ni kwa muda mfupi ni pamoja na Kajala. Ukiachana na Sarah Mzungu pia naye wamepitia mengi, lakini Kajala imekuwa ni kama blow up, yani ile blow kinoma noma, kuanzia kuanza kwa mahusiano, baadaye kuja kuachana, kuanza tena Harmonize kumweka kwenye mabango, kumwomba msamaha, mpaka kurudiana naye, kufanikiwa, kuvishana pete na ahadi kem kem, kwenda gym, kubadilisha tabia za Harmonize, kuacha pombe na vitu vingine, lakini tena imeshangaza kwamba wameachana. Sasa Harmonize inaonekana ya kwamba ameanza kuenjoy zaidi na maisha ambayo amekuwa akiishi kwa sasa, kwa maana ya kwamba kuwa single, yani kutokuwa kwenye mahusiano, na hilo limethibitika kwa maneno ambayo amekuwa akiyazungumza hivi karibuni na hata video hii hapa leo ambayo ameweza kuichapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambayo akiwasi watu kutumia vizuri fursa ya kuwa single, kwa maana kwamba ukiwa single bwana na wewe tamba, yani furahia wakati huo, usije ukajuta kwamba nipo single basi mwenzangu ana kishenshede pale, mwenzangu ana mtoto mkali pale, mrembo moja matata namba 8, ukaumia moyo. No way. Harmonize bwana anatusihi tu enjoy kuwa single. Hivi wewe ushawahi kuwa single? Maana kuna watu mimi nawafahamu tangu niwajue hawajawahi kuwa single, hata akiachika saizi hapa humji kumkuta single. Lakini pia wapo ambao wapo single kwa kitambo kirefu na wanaishi vizuri tu. Wewe unadhani Harmonize alichokisema kina maana gani kwako? Yupo sahihi ama unaweza kupuuzia? Hebu msikilize Harmonize alafu usisahau kusubscribe hapo. I say usipo subscribe unapitwa vitu vingi sana. Mastori karibu yote ya town yapo hapa. Cha msingi subscribe, like na follow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Msikilize Harmonize hapo, lakini usiache kucomment. Unadhani Harmonize alichokisema hapo kina maana gani kwenye maisha yako? Je, wewe upo tayari kubaki single? Aha, huwa una enjoy ukiwa single ama ndo wale wa kulia ya kwamba umepoteza fungu lako? Aha, pole sana bwana. Msikilize Harmonize hapo.
To pause the music, nikwambie hiyo nafasi ya kuwa single ulionayo wengi wanaitafuta, usichukulie for granted. Usichukulie for granted and I dare you. Usijishawishi, sio oh, mimi nataka kusettle. Huyo unataka kusettle naye umeagana naye. Are you sure? Na nikikuangalia naona moyo wako ni mdogo sana. Moyo wako ni mdogo sana. Yeah. Kama moyo wako tu ni mdogo unashindwa kuhandle. Ukichukua na moyo wa mtu mwingine ukajumlisha mioyo miwili utakufa. Stay there, stay single, love yourself. Usijaribu, I dare you. Usijaribu. Utanikumbuka. Stay single, stay plenty. Stay relax. Unajua sasa mapenzi utapata hata nafasi ya kuangalia TV hapa mpira.